Na ndio mimi nawaeleza watu wa Kakamega ya kwamba we are going to be spending money every year. I am going to be spending in Kakamega County to pay the community health promoters alongside Governor Barasa. Nitakuwa natoa 130 million every year, huyu muungwana anatoa 130 million every year ya kulipa community health promoters wa Kakamega County. Nyinyi mnanielewa? Vile vile tumekubaliana vile vile ya kwamba airport yenu hapa, wakati nilikuja hapa Disemba ilikuwa imekwama, hakuna ndege ya kuwapeleka Nairobi. Mlikuwa mnakuja Eldoret ama mnaenda Kisumu. Nikakuja nikaongea na watu wengine hapo, sasa wako na ndege kila siku. Lakini nimewaambia watu wakiongezeka wataongeza ndege mbili, mkiongezeka zaidi wataongeza ndege tatu, lakini bado airport ni short runway, so tunataka tuipangie vizuri. Nataka nishukuru county government, wamekubali, wanafanya maneno ya kupanga vile tutaongeza ardhi. Bwana governor, nilikuwa nasoma sijui mahali gani hawa MCAs walikuwa wanasema ati wanapinga. Mnapinga nini? Hamutaki airport ijengwe. Wewe bwana speaker, what is the problem? Problem because so bas musaidie governor tupangane, si ndio? Mkilemewa kidogo na senti, si mnanitafuta? Ndio niwaongezee tununue hiyo shamba, alafu nitaweka pesa ya kuextend runway. Watu wa Kakamega wakuwe na runway. So runway we will extend, tutajenga apron mpya pale. Nimeambia wizara ambayo inahusika watafute at least 50 million tuanze kujenga apron mahali wasafiri wakifika wanaweza kukaa hapo, na tutafute mtu mmoja hapa, sijui aende pale awe anauza chai hapo, anafanya biashara kidogo kidogo hapo, aendelee ama namna gani? So tupangane namna hiyo. Jambo la tatu ambaye ningependa kusema ni maneno yenu ya Mumias, si ni kweli? Mimi nilikuja nikasimama hapa Kakamega, nikasimama Mumias kwenyewe na nikawaambia mambo ya Mumias na mambo ya sukari kwa Kenya, mimi nita sort out. Haikukuwa jokes, haikukuwa lugha ya siasa, ilikuwa ni ukweli, iko katika manifesto yetu, tumeandika na hawa viongozi. So maneno ya sukari, wizara ambayo inahusika wameketi chini na governors. Nimewaambia pia wameketi chini na wabunge. Sasa nimeweka mpango sawa sawa, kwa sababu hatutaki tena ile tunafanya alafu inarudi nyuma. Tumeweka pesa nyingi hapa Mumias, karibu bilioni 4-5, lakini bado inaenda kwa shimo. So this time round we must get it right. Ama namna gani jameni? Wanasema wazungu, wazimu ni kurudia ile kitu unafanya kila siku na unangojea matokeo tofauti. Sio ni kuwa wazimu? You cannot do the same thing over and over again and expect different results unless you are mad. Tunaelewana? So we must do things differently. So kwanza iko deni kubwa ya karibu bilioni 60 ya hizi kampuni zetu tano. Nitapeleka maneno kwa bunge shortly. I'm just organizing it. Tapeleka maneno kwa bunge ili bunge ilifanya write off, lakini ilifanya write off nusu. Ile madeni yote ya serikali tuondoe kwanza, karibu bilioni 50 hivi, hiyo tutaondoa. I hope nikilete bunge, tafadhali msipinge please. Mkuje mupitishe, si namna hiyo, tuondoe madeni, alafu ile itabaki maneno kidogo hapo, niko na mpango ya vile tutashirikiana na tutakubaliana because we must get it right this time round. Na hii kiwanda na ardhi yenu, mimi nataka mjue haitaenda barabara ati ya privatization, ati shamba mlitoa ibebwe na mtu. Hapana, we are not going that way. Shamba itabaki ya wananchi wa Kakamega. Shamba ile ya Bungoma itabaki ya wananchi wa Bungoma. Shamba ile ya kule Nsoni namna hiyo, lakini tutafanya mpango ambayo itafaidi wakulima. Pia lazima tupate kitu kwa hii shamba. Wananchi wa Kakamega, they have never earned anything as a county apart from the jobs Hakuna kitu county imepata. Mimi nataka this time round kuwe na pesa ambayo itakuwa inakuja county, mpange vile itatengeneza barabara ama vile italipa bursary ama vile itafanya kazi fulani ya watu wa Kakamega County. The same thing in Bungoma, the same thing in Sony, the same thing in all the other places, Miwani, kule Chemelil, Muhoroni. That's what we are going to do. Na nitatoa mwongozo wa serikali na ngojea nipeleke kwa cabinet, alafu tutakubaliana vile tutaendelea pamoja. So